Kwa kuna ile thamani hamna katika sisi sanaa zetu, yani kunatakiwa kuna huyu mtu amekuja hapa amejitolea amefanya hivi, mpeni kitu. Lakini at the end of the day unapata pesa ambayo yani wewe mwenyewe utasema, ah, mbona nimefanya hivi vitu vyote alafu like yani, lakini ukitizama ni mojawapo ya vitu ambavyo una hustle, unataka kufika katika level fulani. Kwa hiyo ni important, unapotezea tu, unafunika, unafanya mambo yako mengine.
Kwa ulilipwa kwa kiasi gani kwa kipindi hicho?
Siwezi kutaja ni kiasi gani, lakini ni pesa ndogo sana.
Haiwezi, yani ni nauli, naweza kusema ni nauli.
Tuseme nauli.
Ila huko nje watu wanakuona upo katika video kubwa, wanajua umetoka na mawe.
Of course, naelewa, napenda kusema ukweli. Hamna chochote ambacho kimepatikana pale, ni hela tu ya kawaida tuseme, like nauli au hela ya kula tuseme hivyo yani.
Lakini si mlishuti siku moja
Tulishoot siku mbili kama siku tatu hivi.
na mlikuwa mmekaa kule kule.
Sehemu ni location, sehemu nyingine kama sehemu tatu hivi location.
Ulikuwa unaenda na kurudi, naenda na kurudi.
Yes.
Na kila siku lazima ukupe hizo hela za nauli.
Nauli wanakupa.
Ila hela nyingine uliopata ndio tuseme basi walikupa ni nauli tu.
Tuseme ya kawaida tu.
Okay, turudi direct. Kwa baada ya Harmonize ili kufungulia nini katika upande wako wa Video King? Yani baada ya hapo yani madili yalikuwaje?
Yeah, kwanza tuseme watu walikuwa wanaogopa ma video king wenzangu labda tuseme, kwa sababu mimi sijaangalia sana kwenye video king, ila nimepelekwa pale ili watu wanijue kwamba kuna kitu kipya kinakuja, kiko njiani, lakini nilikuwa sijabase kwenye video king. Lakini baada ya kutoka ile kitu nikawa napata feedbacks za watu, watu wanaogopa, sijui nitakuja kupoteza watu. Hapana. Nilikuwa napata hizo feedbacks kutoka kwa watu.
Wanaogopa yani like kukuita katika ngoma zao, wanaogopa mtaani, wanakuogopa.
Wanaogopa like nita take over the industry kwa video king, yeah, ndio nilikuwa napata hizo feedbacks. Lakini mimi mwenyewe nikaona, ah, mbona vitu vya kawaida hivyo vipo katika maisha, katika dunia, kwa unawasikiliza tu afu unaacha. Hamna mtu ambaye anafanya competition, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu anafanya kile ambacho anakiweza. Yeah.
Ya baada hapo labda wasanii gani wengine ambao tunawajua labda ulifanya nao nyimbo?
Yeah, nilifanya nyimbo na Slay. Tumeenda kushuti maeneo ya Bagamoyo, nimefanya nyimbo na Toxic Fuvu. Yeah, nyimbo yake ya Jinai. Nimefanya nyimbo na msanii kutoka I think kama so Zimbabwe, Mozambique. Anaitwa Joy Rukanza. Nimeact mwendani kama detective. Yeah. Na wasanii wengine baadhi baadhi wadogo wadogo.
Kusa.
Yeah, Nakusa, sorry, Nakusa pia nimefanya naye video.
Na maudhui yote ya video ambazo unazifanya ni za ubosi, za serious. Kwa mtu msanii kabisa, kwa mfano mimi ni msanii na kuita wewe kabisa, najua namuita Salix, lakini humu nyimbo yangu itakuwa ni kidogo ya userious, sio?
Yeah, kama yupo, kama anataka nifanye serious, kwa sababu hajawahi kuniona nikiwa nafanya comedy, hajawahi kuniona nikiwa nafanya acting yote nyingine zaidi ya kuwa serious. Kwa kama unanihitaji kwa ajili ya movie serious au nyimbo ni mtu serious, hamna shida. Ila ukitaka pia kidogo ni nini chitue kidogo, hamna shida, nitafanya.
Na umepita kwa Toxic pia, malipo yalikuwaje kwa Kusa? Malipo yalikuwaje kwa Slay? Malipo yalikuwaje?